Tumsifu Yesu. Leo jioni hii tumekusanyika hapa kwa lengo moja. Niwaulize watoto maswali. Ehe. Hebu kama ni mtoto juu nikuone. Sasa kuna watu wengine hawajui kama wao ni watoto au ni wazee. Ngoja niangalie. Ehe. Hivi mtoto ni kuanzia miaka mingapi? Ngoja niangalie. Ehe. Leo tumekusanyika hapa. Kwa nini leo tumekusanyika hapa jioni hii na sio jana? Na sio jana. Kwa nini leo? Ehe. Au kwa nini sio kesho? Tukakusanyika leo. Ehe. Ehe. Do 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 do. Kama mjibu hamnyoshi vidole, mimi napiga do do hapa. Do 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 tan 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 tan. Ehe. Yaani wewe hujui? Ehe. Wewe hebu tuambie kwa nini tumekusanyika hapa? Bado? Ehe. Wewe umeshaambiwa jibu. Wewe umeambiwa jibu. Wewe? Eh? Eh? Hebu sema kwa sauti. Sema tu. Amesema sijui. Eh? Wewe? Eh? Eh? Jaribu tu, usiogope. Eh? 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 Mbona mlikuwa mnanong'onezana? Lejibu mmenong'onezana, sema lejibu lilosema ndo lenyewe. Sema ulivyomwambia huyu mimi nimesikia. Sema tu, usiogope. Yaani watoto wanaogopa maiki. Ha? Ha. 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 Eh? Wewe uliyevaa nguo ya kipapa. Simama basi tukuone. Wewe ni mkubwa mkubwa. Kama sio darasa la 8, la 9, la 10. Ehe. Tuambie, kwa nini leo tumekusanyika hapa? Eh? Eh? Hebu simama useme kwa sauti. Kwa sababu ni somo ya jumuiya yetu. Hilo ni jibu mojawapo. Kwa nini leo tumekusanyika hapa? Bado majibu yako kama 50. Mimi nashangaa mnashindwa kuyatoa. Kwa nini tumekusanyika hapa? Eh? Yaani usifikirie wewe sema tu kinachokuja wewe sema. Nitatoa zawadi. Ngoja nianze yule aliyesema somo ya jumuiya aanze kupata Ehe. Eh? Sema tu kwa sauti. Ehe. Amesemaje? Mungu. Yaani wewe una sababu ya umejikuta tu upo. Halo. Umesema hili swali la majibu zaidi ya 50. Ehe. Eh? Eh? Simepiga dodo ikaangukia kwako. Ehe. Eh? Kwa nini leo tumekusanyika hapa?
Tumekusanyika kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya somo wa
Ile Aisha sema. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua swali kama hili usiangalie unajibu nini. Kwanza tumekusanyika hapa kumshukuru Mungu, kasema yule pale. Tumekusanyika Takatifu. Yaani hayo yote ni majibu. Kumshangilia Mungu, kumchezea Mungu, kuimba sifa za Mungu. Hilo ni kusudio la kwanza. Katika nini? Katika kusherekea sikukuu ya Mtakatifu Yuda Tadei. Wewe si ulisema sikukuu alafu ukashindwa kusema kwa sauti. Nilikusikia. Nisikia anasema sikukuu. Sasa hiyo sikukuu nikamwambia sema kwenye kipaza sauti kisikike. Akaogopa. Mimi nilikusikia. Yaani ukinong'eneza tu mimi nasikia. Tumekusanyika kumshukuru Mungu kwa afya tunazojua. Tumesikia katika somo la kwanza, wateule walioteuliwa na Mungu. Tukasikia katika somo la Injili, Yesu kabla hajawachagua wale tenashara, wale 12, aliwaita, alikesha kusali. Kwa hiyo lengo la kusanyika hapa nikufundishe ni kusali, sio kusherekea, kusali. Hiyo ni nambari 1. Tunaposali sasa, leo ni siku ya pekee kuliko jana, kuliko kesho, ni kwa sababu ya watakatifu hawa Simoni na Yuda Tadei. Yaani hata kama yakoko ni Yuda Tadei, lakini Simoni huwezi kumwacha kwa sababu lazima pale usome Simoni na Yuda Tadei, tena mitume wa Yesu. Sio kwa vile najifagilia mimi naitwa Simoni, lakini ndivyo ilivyo. Wewe kama unaitwa jumuiya kwaya mtakatifu Teresia mtoto Yesu au ni Yuda Tadei? Kama ni Teresia mtoto Yesu, tarehe 1 mwezi wa 10, na bado ni mwezi wa 10. Tumsifu Yesu Kristo. Ni hapo hapo, yaani mwezi ule ule, ni kusherekea matakatifu ya Mungu, wateule wanaoteuliwa. Ni wewe unayesikiliza neno la Mungu. Usiposikiliza neno la Mungu huwezi kuwa mteule wa Bwana. Ndio sasa nilianza kuuliza watoto, nifikiri nikifika hapa watasema leo ni siku ya Mtakatifu Yuda Tadei. Yaani hilo walao ingetakiwa tangu natoka nyumbani wewe unafahamu tunaenda kusherekea sikukuu ya Mtakatifu Yuda Tadei. Na hapo ningeuliza Yuda Tadei ni nani? Nani ajibu sasa hilo swali? Yuda Tadei ni nani? Alikuwa nani? Mzee anayepasua mawe au alikuwa ni nani? Ngoja. Malizia, usitoe nusu nusu nusu. Mtume wa Yesu, kati ya wale mitume 12, Yuda Tadei alikuwepo. Na hawa mitume wa Yesu hawa wawili, Simoni alikuwa na jina lingine. Nimelisoma wakati wa Injili. Nani? Zelote. Au kwa Kiswahili chetu maana yake alikuwa ni mtu wale wacha Mungu wa karibu sana, waliokuwa ni kama chama cha kusalisali cha kipindi hicho kabla hata ya Yesu. Mwenye bidii. Zelote maana yake mwenye bidii. Kwa hiyo ukisikia Simoni maana yake ni mwenye bidii. Lakini ukija kwenye Yuda Tadeus maana yake ni hodari. Sasa angalia bidii na hodari vinaendana viendani? Kwa hiyo ndio sababu hawa wamewekwa pamoja, kwa sababu maana ya huyu Zelote ni mwenye bidii na Yuda Tadei ni hodari. Tena kuna ile sala Mtakatifu Yuda Tadei. Mkusali sala Mtakatifu Yuda Tadei. Tunaisali? Sasa kama ni Mtakatifu Yuda Tadei na ile sala hauijui, kuanzia sasa ukaitafute. Kwa sababu kuna sala maalum na inasaliwa, kuna paka mahali pa kuomba maombi. Unakwambia simama hapo, weka maombi yako, alafu uendelee.
Maana yake huyu aliwekwa msimamizi kwenye mashaka, sehemu yenye mashaka. Weka tu ile sala Mtakatifu YudaThadei. Kama kuna watu ambao hawataki kufunga ndoa, hebu wawekeni katika ile sala. Na kila mnapokuja kwenye jumuiya, muisali ile sala kwa sababu ni muhimu sana. Na pale wekeni maombi. Kwa maombezi ya Mtakatifu YudaThadei, waguswe hawa wanaoikimbia utakatifu, wanaokimbia ndoa. Kukimbia ndoa maana yake ni kukimbia utakatifu. Kukubali ndoa na kuishi ndoa basi ni kuishi utakatifu. Lakini wote tunaitwa kushika matakatifu. Tuweze kuishi kama mitume, tuweze kuishi kama Bwana wetu Yesu Kristo, kukesha katika sala kwa kila jambo kuu. Kabla Yesu hajafanya, alikesha kusali. Alikesha kusali. Kabla ya kuanza kazi, alienda kusali. Wakati akiwa ameshaanza utume wake, kabla hajachagua mitume wake, basi tunaambiwa alikesha. Na sehemu mbalimbali anasema kesheni. Yesu huyu huyu ndo aliambia mitume Petro, Yakobo na Yohani, mmeshindwa kukesha nami hata lisali moja. Halo, unaambiwa unashindwa kukesha na Yesu hata lisali moja. Maana yake nini? Anasisitiza umuhimu wa kusali. Anapotuonyesha mfano, kwani alishindwa tu kuambia fulani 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 basi nimewateua? Lakini kabla ya pale au nimewachagua, alikesha kusali, kuomba Roho Mtakatifu. Watoto mpo? Msio kasinzia. Tupo kabisa? Amfahamu hiyo salamu? Watoto mpo? Tumsifu Yesu Kristo. Hapo bado. Hapo mtoto unapaswa kuwa mtu wa sala. Kuna wengine hapa nikiwaambia hebu sali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu hajui. Hebu watoto wote wafanye ishara msalaba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kuna wengine walikimbia, yani kuna mwingine alianza hapa akaja huku. Halo? Halo? Yesu kabla ya kuwachagua mitume alisali. Wewe unapoamka usingizini unafanya nini? Ya kwanza saa hizo umeamshwa, unakimbizwa na kusubiri hapo nje kupeleka shuleni. Unaamka huko wanakumwagia maji. Alafu unakimbia tu kwenye gari. Hujamwambia Mungu asante, nisaidie huko shuleni kawe mtoto mwema. Wangapi wanasema hivyo kabla hajaenda shuleni? Kuanzia kesho basi tuanze. Kabla hujaenda shuleni, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Yesu, ninaomba uniongoze huko shuleni nikawe mtoto mwema. Hiyo ni sala ya kutosha kwa mtoto. Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo nilijifunza sala ambayo inasema Yesu mwema, naomba usiniache. Watoto hebu sema Yesu mwema. Watoto semeni Yesu mwema, naomba usiniache. Yesu mwema, naomba usiniache. Yesu mwema, naomba usiniache. Nilikuwa natumia hiyo tulipokuwa watoto wa kipapa zamani zile, tulikuwa tunasali ile kwa kutumia rosari. Kwa hiyo kila kutembea tu Yesu mwema naomba usiniache, Yesu mwema naomba usiniache, Yesu mwema naomba usiniache, mpaka unafika shuleni.
Unaenda kuokota kuni. Kipindi hicho tulikuwa tupiki mkaa sisi. Ukitoka shuleni, unafika nyumbani haraka, unabadilisha nguo, unaenda kuokota kuni kwa ajili ya kusaidia wazazi au kuchota maji. Wakati unaenda kuokota kuni, Yesu mwema, naomba usiniache. Yesu mwema, naomba. Kwa ilikuwa ni kama mchezo. Kumbe tulikuwa tunasali kuomba Yesu asituache. Halo? Unatakiwa muombe nani asikuache? Yesu aweze kuwa mlinzi kwako. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yuda Tadei na Mtakatifu Simon Mitume waweze kuwa waombezi wako. Ukijifunga katika sala utaona baraka za Mungu. Lakini ukiacha sala, wewe sio chochote. Ni Yohani ngapi? Yohani 15 aya ya 6 ile. 5 ya 15 5 mpaka 6 anasema mkikaa ndani yangu nami nikikaa ndani yenu utaweza kuwa kuzaa matunda. Lakini ukijitenga ukakaa nje utanyauka. Hebu mwambie mwenzako, angalia sana we. Angalia sana. Angalia sana. Angalia sana we. Uangalie nini? Uangalie usije ukakaa nje ya Yesu. Muda wote ukae ndani. Ukae wapi? Ndani. Unganike na Yesu. Yesu anasema wale watakaounganika nami, ukiomba lolote kwa jina langu utapewa. Utafanya nini? Utapewa. Yohane 14 ule mstari wa 6, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Lakini hajaishia hapo. Twende saa 12 na 13. Mkishika amri zangu, mkashika maagizo yangu, basi naye mkiomba lolote atalitenda. Yesu analitenda. Unapoomba lolote kwa jina la Yesu utapata. Ukienda mpaka 14, ombeni lolote kwa jina langu. Ndio sababu nilikuwa nasema Yesu mwema. Mbona umeshasahau? Yesu mwema, naomba usiniache. Yesu mwema, Yesu mwema. Wakati wote weka ulinzi wako kwa Yesu. Kuwa mtu wa sala, uwe mtu wa majivuno, uwe mtu wa kiasi, uwe mtu wa kujitoa, uwe mtu wa upendo. Upendo uanze kwenye familia. Halo, akina baba mpo? Mpo? Niulize swali. Ni wababa wangapi wanapata nafasi ya kucheza na watoto wao walau kwa wiki mara moja? Yaani mwambie mwanangu njoo tukae hapa chini tucheze. Halo? Yaani ukae naye pale, amwone baba amekuja, mkae pale. Mtoto alikuwa anapika pika yale alikuwa anachukua udongo anachanganya changanya na maji anapika, na baba unakaa naye pale, ehe, unafanyaje? Hebu nifundishe. Halo? Kama baba hujui mtoto anakufundisha. Wangapi wanapata nafasi hiyo? Semeni ukweli au niulize watoto. Eti watoto, baba anacheza na nyie jioni kila siku? Walau kwa wiki mara moja? Halo? Lakini akina mama wangapi? Tujitahidi kucheza na watoto wetu. Kucheza na mtoto atajifunza vingi au utajifunza vingi. Lakini usipojua kucheza naye, hata kwambia chochote.
Angalia tu. Utakuta mtoto ameshaharibika na hujui. Kwa sababu uchezi naye. Mtoto anacheza na dada wa kazi au mfanyakazi tu. Halo? Twende kwa kina mama. Na kina mama siku hizi hivyo hivyo, wengine sio wote, lakini wala kina mama wanajitoa. Wakati mwingine basi wanajitahidi kuliko akina baba. Kwa mfano mtoto mdogo, baba hujawahi kumbeba mtoto mdogo kifuani. Unafikiri mtoto mdogo atakuja kukupenda akiwa mtu mzima? Halo? Usio kalalamika baadaye, mwanangu anipendi. Wewe wakati akiwa mdogo uliwahi kumbeba? Mama alimbeba miezi 9 kabla hajazaliwa. Ule upendo bado unaendelea kudumu. Sasa kama baba baada ya hapo hujajitahidi kumbeba beba mtoto wako, nasema hii kazi ya kina mama. Hapana, tunakosa vitu muhimu vya baadaye kwa watoto. Wenzetu wa nchi zilizoendelea hayo wanayafanya. Yaani baba atakuja, mama anamalizia kupika, baba ataogesha watoto. Huku sijui kama labda kwa sasa hivi sijajua. Halo? Sijui kama ipo, lakini ni mafundisho muhimu tunapaswa kuanza kuyapata. Ile inaleta upendo wa karibu na mzazi. Na mzazi. Ili baadaye itakuja kukusaidia. Tunaposherekea, unaona Yesu alienda kusali, na baada ya kusali akawaita, akachagua pale. Yaani kuwaita manake ni kuwaleta karibu. Nasi tunapaswa watoto wetu, wanafamilia, kuwaleta karibu. Kuomba hekima ya Mwenyezi Mungu, kuomba neema za Mwenyezi Mungu, kuwaleta karibu ili tuweze kuishi kama familia. Tuendelee kumwomba Mtakatifu Yuda Tadei, Mtakatifu Simon, hawa mitume tunaosherehekea leo, ili tuweze kujifunza. Moja alikuwa ni bidii, tuweze kuwa na bidii katika mambo ya kimungu, tuweze kuwa hodari katika mambo ya kimungu. Tunapoweka yote kwa pamoja, basi neema za Mungu zitatiririka, zitabubujika kwetu. Unapoenda kuomba au unapoenda kufanya kazi, tunajiandaa, tujiandae. Halo? Watoto wangapi wanasoma kuanzia darasa la 3 kwenda juu? Wanyoshe vidole. La 3 kwenda juu. Umeona? Tumsifu Yesu Kristo. Unapotaka kufaulu mtihani, unajiandaa, ujiandae? Lazima ujiandae. 2 mara 2, 3 mara 6, 18. Piga makofi huyo. Manake kinatoka kwa sababu alishajiandaa. Ile swali alikuwa hajaji. Unaona ile swali ambalo unasema kwa nini leo tumekusanyika hapa, ilikuwa shida kulijibu. La 2 mara 2 limejibiwa haraka. Hilo la 3 mara 6 limejibika haraka. Kwa hiyo tuangalie watoto tunawaandaa zaidi wapi? Tunawaandaa zaidi wapi? Kuna mmoja alikuwa ananiambia watoto siku hizi wanaenda shuleni kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Sasa nikasema mtoto wa primary anaenda shuleni kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, atacheza saa ngapi? Watoto wanaokuwa wanapaswa wapate michezo. Mtoto akirudi shuleni tuition. Inakuwa ni tuition mpaka tuition. Halo? Yaani unampeleka tuition mpaka tuishieni. Yaani anaishia.
Tusipokuwa makini, hatuna nafasi ya kuwapa watoto kuwafundisha michezo iliyo mizuri. Nani amfundishe? Kazi ya baba, kazi ya mama, kazi ya mlezi. Ndio sababu nimesema wakati mwingine tunapaswa kucheza nao. Atajifunza, ninapocheza napaswa nicheze hivi, sipaswi kukasirika, sipaswi kufanya hiki. Hayo vile vile ni vitu vya kujifunza kuanzia utotoni. Lakini tukiwacha tu katika elimu ya kawaida, elimu ya kawaida waipate, lakini elimu ya kimungu tusisitize. Ndipo sababu Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, akaita, akachagua hapo wale tenashara. Hao tenashara ni wewe sasa, ukachague kwenye familia yako, ita watoto wako, wafundishe kusali, wafundishe kutafakari neno la Mungu, wafundishe maisha ya watakatifu. Nikitoa mtihani hapa mmoja, competition, najua watoto watafaulu. Lakini watafaulu katika nini? Nani anajua kuimba wimbo mzuri? Yaani wimbo mzuri. Wanyoshe vidole. Wanajua kuimba wimbo mzuri. Yaani wewe wimbo wako moja tayari, mwingine wa pili, wasichana hamna? Na wewe. Haya, hebu tuimbie ule wimbo kidogo tu tusikie.
Butterfly, butterfly, where do you come from?
Yeye kwake ni huo hapo. Wewe ni wa kwake, wewe. Fikiria kwa wewe. Wimbo nyosha. Ha. Mwingine? Wewe. Wewe mna wimbo? Umeshapata? Wimba tu. Wewe usiogope. Imba basi haraka haraka watu. Wala alituimbia butterfly, tumpigie makofi. Mwingine? Mimi nataka watoto. Halo? Yaani zamani zile ulikuwa ukiambiwa kuimba wimbo mzuri au wimbo wa haraka, ulikuwa unaimba wimbo wa Bikira Maria. Hizi hatuwafundishi. Lakini ingekuwa pale nyumbani walao kila siku mnaimba wimbo mmoja wa Bikira Maria. Mtoto nilivyosema hapo ungeshangaa hapo kila mmoja anaimba haraka haraka. Kweli si kweli? Hata basi njoo Roho Mtakatifu. Unaona? Yaani walau uwe na wimbo mmoja wa kumsifu Mungu kwa maisha yako. Mtu akisema tu hebu fahamu. Yaani itoke hapo sauti. Nishike njia, nipeni nafasi. Anzeni basi. Tan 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 tan. Nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi. Mungu nilivyofurahi, natamani kuruka. Utamani kuruka ufike wapi? Kwa Mungu. Nashukuru tu. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona vitu vingi vya kujifunza kutana na hata ndogo ndogo, walao wimbo haraka, wimbo wa dini. Afadhali mimi nilikuwa nafikiri hapo ataanza kutungua zile nyingine. Nilikuwa nasubiri tu kwa sababu wengi wanatungua hizo nyingine wanazozifahamu wanasikiliza kwenye redio na kurap. Kwa vile walikuwa wadogo wadogo. Walikuwa form 1, form 2 wengi hapa, ungeshangaa zilizokuwa zingetoka. Lakini kwa vile ni wadogo wameimba ule wanaofundishwa darasani. Walao tuwapongeze, lakini nisisitize tuzidi kuwafundisha watoto malezi ya Kikristo zaidi, yaliyo bora zaidi. Tusiegemee tu kwenye upande fulani, tuje pia kwenye upande mwingine. Kuna watoto wengine yani akishafika ndani ni kama amefungwa kutoka uone geti. Tumsifu Yesu Kristo. Yani hajui kwa jirani wakoje. Hebu fikiria wewe ulipokuwa mdogo, ni wangapi kati mlikuwa mmefungwa getini, mlikuwa mtoki kwenda kucheza mpira na wengine na nini? Nyosha nikuone. Siku hizi usitoke hapa, usiende pale. Nikipiga sensa hapa watoto wataniambia nani anaambiwa hivyo, lakini leo sitaki. Yaani mzazi unamkataza mtoto eti asicheze na watoto wa nyumba ya jirani. Ukristo uko wapi? Ukristo uko wapi? Sisi tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaenda tunacheza. Kweli si kweli? Lakini siku hizi inakuwa kinyume. Ndiyo, tuna wajibu wa kuwalinda watoto. Hilo ni haki kwa ulimwengu wa sasa, ila kulinda tutumie busara. Ukimwambia mtoto usifanye hiki, mtoto si kwamba amefanya pale afu baba akatokea au mama atakimbia. Akiulizwa kwani umekimbia? Baba aliniambia nisifanye 1 2 3. Umeshaumbuka. Atasema ukweli kwa sababu atasikia atakuwa amecheza na wenzake, ameona tu umekuja, atatetemeka, atakimbia. Wala atasema kwa nini amekimbia? Akiulizwa asema baba alinikataza 1 2 3. Tuwe makini katika kuenenda na watoto na kuwatiisha yale yaliyo mema, lakini kuwashirikisha zaidi na watoto wa majirani, watoto wa jumuiya, waweze kuimba nyimbo za kumsifu Mungu na kufahamu neno la Mungu. Tunapokusanyika siku kama ya leo, hata wiki moja kabla, wala tuwafundishe watoto kitu gani tunaenda kusherehekea. Mtakatifu Yuda Tade, mtume mtukufu. Ile sala inasema hivyo. Tuwafundishe na ile sala ili watoto wabaki katika nyumba ya sala, nyumba ya kumsifu Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Herini sana kwa sikukuu ya Mtakatifu Yuda Tadei. Basi kuna mtoto atakayebatizwa. Yupo hayupo? Basi niombe asogezwe mbele pamoja na wazazi na msimamizi ili tuweze kuanza shughuli hiyo. Watoto wengine muangalie ulipobatizwa, ulibatizwa batizwaje? Angalia kwa makini. Huyu mtoto leo anabatizwa hapa. Kwa hiyo na wewe ulipobatizwa kama ulikuwa hujui, ujue kwamba ubatizo ni kitu gani. Tupo pamoja? Ubatizo ni nini? Ni mtoto kuzaliwa ndani ya kanisa. Kwa hiyo karibuni kwa ubatizo. Katekista, naomba tusaidiane.